من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji na watizamaji, nichukue tena fursa hii kukuhusieni kwa mara nyingine tena. Ama leo topic yetu inasema mama wana mamlaka yako na binti yako, au wacha kugawana mamlaka yako ya utawala na kijana wako wa kiume. Lakini pia hata mume wacha kugawana authority, wacha kushare authority, wacha kugawana mamlaka yako ya utawala pamoja na mke wako. Unapogawana naye mamlaka, heshima inashuka. Kuna baadhi ya maisha ambavyo tulivyoyatarajia yanakwenda sivyo. Utakuta mama amezaa mtoto na mtoto akiingia machua, akiingia sinul bulughu, ule muda kama ni kwa mwanamke wa kuvunja ungo, kama ni kwa mwanaume wa kubalegha. Huu umri unakuja na baadhi ya dalili fulani fulani, unakuja na baadhi ya aya, ishara fulani fulani. Kijana anaingia baligh, miongoni mwa mambo ambayo yanamkuta mara nyingine uso wake huota makunyanzi au mapele, na kwa mwanamke vivyo hivyo. Tektuu, mara nyingine sauti yake ikakwaruza, ikawa haitoki sawa, na ikawa inaanza kubadilika kwa sababu ya hormone balance, ikawa sauti yake ya besi. Hizi ni alama za kukua, na baadhi ya maumbile kutoka utoto kuwa utu uzima, kama kupata nywele kwapa na kadhalika. Hiyo sio topic yangu, lakini miongoni mwa umri huo kuna changamoto inapatikana: anga, ghadhab, hasira. Umri huu vijana wanakuwa wabishi, wanakuwa viburi, wanakuwa na hasira, japokuwa hawahusiwi kuwa hivyo, kwa sababu falamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman. Mara nyingi mitume wa Mwenyezi Mungu wamesifiwa, kina Sayyidina Musa, kina Sayyidina Isa alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam, falamma balagha ashuddahu wastawa. Kila wakifikia umri huo, miaka 38, miaka ya balighe, cha mwanzo Mwenyezi Mungu anasema atainahu hukman wa ilma, tunawapelekea busara, wasiwe na hasira, wasiwe visirani, wasizini, kwa sababu kipindi hicho ni kipindi kinashawishi, ni kipindi ambacho kina mawimbi ya ushawishi wa kila aina. Basi Mwenyezi Mungu huwawahi kwa kuwapa hekima na elimu. Don't offer an excuse. Usipate maneno ya kusema kwamba sasa wao kumbe ni mitume. Mwenyezi Mungu asema wakadhalika muhsinin, hata watu wema vile vile nao midam ni wema, Mwenyezi Mungu atawapelekea hekima zake pamoja na elimu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwasi insha Allah. Sasa lazima tutambue kwamba vijana wakiwa katika umri huu wana kasoro hizo.
Wana vita vikubwa, na mara tahamaka utamkuta kijana akakosa radhi za mzazi wake, kwa sababu mzazi anapata raha pale ambapo anatuiwa na mtoto wake. Na mtoto taban hakui kwa mzazi, hakui. Kwa hiyo mzazi mara zote anahisi kutaka kumfokea mwanaye. Kuna baadhi ya wazazi wana lugha za kuumiza, hata kama kitu ni kidogo lazima abwate, lazima awe mkali. Wewe nimekuambia utatafuta mama mwingine na kuambia ni kitu kidogo tu, lakini ana shout, anakuwa mkali. Hata mzazi naye si vizuri, lakini huyu mtoto hapaswi kumchoka mzazi. Mzazi akimtusi, akimpiga, akimtukana, yeye hatakiwi kujibu chochote, wala hatakiwi kujiona kwamba amekuwa, wala hatakiwi kujiona kwamba huyu mama au huyu mzee hanioni kwamba mimi nishakuwa mtu mzima. Wewe kwake hata uwe mzee wa miaka 70 huwezi kuwa mtu mzima kwa wazee wako wawili. Sasa hapa kuna shida ambayo inatokea. Unakuta mtoto ndo umri wenyewe ndo huo, mama au baba ana lugha za kuumiza, hajui kuongea naye kwa utaratibu, kwa upole. Mtoto naye kashaingia sinul bulughu, muda wa kukalifiwa na sheria, ni mukallafun. Kishaingia umri wa hasira, umri anajiona anajua. Sasa hapa yanatokea mapambano. Sasa nikikwambia don't share, usigawane authority, majukumu au mamlaka yako na yeye kwa namna gani? Kwamba mtoto wako unapomtuma fanya kitu fulani, akakujibu sifanyi na unikome. Mara nyingine anasema hivi mtoto, hapo nawe unapaza sauti, wewe unanijua mimi nani, nitakuambia. Basi vurugu hapa, mnagawana heshima yako ya mamlaka. Usikubali kwa lugha nyingine kubishana hata kidogo na mtoto wako au na mke wako. Hivi sasa unaenda kwa mtoto wako Amina au Fatima, halafu yule mtoto wako ukamtuma kitu fulani, mwanangu, naomba uende kwa mjomba. Siendi mama, siendi, tuma watoto wako wengine. Amekuja juu, wewe ukanyamaza, usimwambie kitu, ambie haya, kanyamaza tu. Amekosa sana huyu, tena amekosa na haya, mtomvu wa nidhamu. Lakini ukikaa kimya, sakatan tawili, hichi kimya chako kitampa athari kubwa. Utakuta baadaye mwenyewe atarudi, atakambia mama, bwana samahani, lakini mama na wewe kwa sababu unatuma sana, mimi sijakataa kuendea, lakini samahani. Sasa pale anapokuwa ameshuka, ndio unamuita, unamwambia sikiliza mwanangu Fatuma, hivi unavyofanya si vizuri, na hata nami ni mzazi wako. Umeepuka kubishana naye, umeepuka kubishana naye. Si unaona hata mwanaume na mwanamke, wanawake wengi ni wabishani, wanawake wengi wanafujo kati ya waume zao, kwa sababu wanaume wanaona wameenda wrong. Inawezekana ameenda wrong, lakini huwa mwanaume haelewagi somo kwa kujiwa juu, kwa kufokewa, na huwezi ukashindana naye. Waweza ukampata mwanamume, kuna baadhi ya wanaume wanagugu, kitu kidogo atasema mpaka asubuhi, mwepesi wa kusema, mwepesi wa kutukana. Akija juu kuilinda heshima yako, akisema a, we usiseme e wala usiseme i. Mwingine mume wake asema a tu, yeye asema e i o u. Ili ni kosa kubwa. Akisema a, mwache aseme e mwenyewe, wewe kaa kimya. Mara nyingine anakusukuma, mara nyingine anakupiga. Na akikupiga mume huyu, sio pa kuanza kwamba sasa wacha unione, na wewe ukachukua sahani ukaanza kutupiana, atakuongezea kipigo na hutoweza kupigana naye, itakuwa ni shari, ni vurugu. Lakini huyu mume kwanza hakupigi isipokuwa umezidi kuwa mbishani, alafu akakupiga. Baada ya kukupiga we ukaendelea kukaa kimya, usimjibu chochote. Ukiwa umejibu basi radhi, utaniumiza baba fulani, kwa lugha ambayo sipendi kuitumia, Inasema hivi, unaonekana kama fala, anipige namna hii, kanzaa huyu, kwa nini anipige? Isipokuwa hicho kimya chako. Manake ukisikia baya lifuatishie kwa jema. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na lifuatishie jambo ovu kwa jema, litafuta lile ovu. Maana yake ni kwamba amekuonesha action mbaya. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupiga wake zake. Wewe umekuwa zaidi ya Mtume, unanipiga namna hii? Kwa nini unipige kama unanipenda? Unanionea, unanivunja moyo, na kwa mtu mzima, kwa nini unanipiga? Inauma sana. Lazima utalia, utasikia simanzi, utawaza mengi, kama ananipiga, ananipenda, angenifanyia vitu kama hivi. Lakini kile kimya chako akaondoka na jeuri yake. Hata aende ofisini, hata awe jabari kiasi gani, hawezi kupata utulivu ofisini. Utamkuta atainama, atawaza, angalia, alianza kumtukana, kakaa kimya, mpaka nikampiga akawa analia. Da, utamkuta anarudi, akija anakupigia magoti, na utamwona akianza kulia, mke wangu samahani, analia, ile roho inamsuta, ile roho inamsuta, inamuuma, kwa sababu wewe amekufanyia jambo baya na wewe hukulipiza kwa ubaya, umelipa kwa kheri, umelipa jema. Unajua kuna baadhi ya wanaume ni wapigaji, na kashaoa mke wa kwanza, wa pili na watatu na wanne, kisha anamwambia kabisa mke wake, mimi nina fujo, jitahidi nisije nikakupiga kama nilivyowapiga wenzio. Tabia mbaya hizo. Sasa vikombe vikikaa pamoja kugombana ni lazima. Sasa kila leo anatafuta, maanake kuna baadhi ya watu wanaishi na wenza wao kwa mabavu, kwa utemi, kwa udikteta. Kwa hiyo anataka kumuonesha kwamba mimi ni mkali, usije ukanifanyia mambo ya ajabu. Hamna hata kosa, anatafuta kosa chokochoko ili ampige. Lakini kuna baadhi ya wanawake, mume kama huyu mwenye mkono wa kupiga anatafuta fursa ya kumpiga, anaona hakupatikani kitu cha kumpandisha hasira. Allah, mpaka anasema kila nikitaka kumpiga sioni sababu ya kumpiga. Maanake anaambia nitakupiga wewe sasa hivi, nitakunyosha wewe, mjinga wewe, matusi hayo. Lakini mwanamke, samahani, samahani, sio cha samahani. Basi anakaa kimya, anakaa kimya. Basi yule bwana kila akitaka kunyanyua mkono wake kumpiga, hasira hazitoshi. Maanake mpaka mtu ahamaki, hasira hazitoshi. Wako wanawake hivyo. Lakini kuna mwingine pia hata si mpigaji, lakini anajikuta keshapiga. Maanake mwanamke mdomo mrefu, matusi mengi, vurugu, anamtukania mpaka huyo baba wazazi wake. Atakuacha wapi? Atakuacha wapi? Kwa hiyo hapa ninachotaka kukisema kwamba wanaume, msigawane authority, majukumu na wake zenu. Hata mke akiwa mbishani, weka kimya, msibishane. Lakini mama, kijana wako asiosikia, usimkanye wakati ambao tempo imepanda juu, atakuvunjia heshima. Na wamama wengi wamezoelewa na mabinti zao, mpaka binti ana uwezo wa kumtania mama yake, unaugua utakufa wewe, hautaupendezi wewe, usiniambie. Mpaka mama anahisi au huyu anatembea tena na baba yake. Unakuta kipindi hichi wana maelewano mengi na baba yake, anamdharau mama yake, kosa kidogo tu aenda kushtaki kwa nani? Aenda kushtaki kwa baba yake, na baba humtetea. Baadhi ya kina mama wengi nafsi zimeumia sana, binti yangu hanisikilizi mimi, yani anachuana naye kama mke mwenzie. Unakuta hana hata mahusiano mabaya na baba yake, lakini wewe kubwata, kubishana naye kila saa imesababisha umegawana naye authority, mmegawana majukumu. Kwa hiyo nataka kusema hata kitu unakimiliki, ku cool down, kushuka chini ni wajibu kwa kila mmoja. Mwanamume, mke wako akiwa mshindani anasema sana, weka kimya. Ukikaa kimya unamshughulisha. Anasema baba fulani nakwambia, mara wewe unaondoka, unatoka zako, unaenda shughulini huku mjibu kitu, utakuta hana usalama. Mwisho kabisa atakupigia simu, Halo, vipi umeshindaje? Naambia salama. Kuna jipya? Sasa ndo nini asubuhi umetoka? Ulikuwa unataka niseme nini? Mwisho kabisa unakuta anajichwini, anabadilika. Lakini wewe utashindana na mwanamke kuongea, mnabishana, mimi wacha nikufahamishe nielewe. Hey, baba unaongea masaa matatu manne, usiwe hivi, usiwe hivi. Kwa hiyo maudhui yetu inakwenda kwa jina la kusema jitahidi sana usigawane mamlaka ya utawala na mtoto wako. Na hata nawe mtoto pia, ukimwona mama ni mkali, kitu kidogo tu kakufokea, embu weka kimya. Juzi alikuwepo kijana mmoja nampenda sana, ni katika vijana wangu, kidogo tu kapishana na mama, mama mkali liauhal asbabu, sababu zenyewe hazina hata msingi, lakini kijana yuko katika umri huo na mama naye ana ukali huo. Nikamwambia kitu kimoja, utakosa radhi za mamako bure, atakuona mbaya. Sasa mimi mama ananifokea. Nikamwambia unapenda akufokee, ikiwa anakufokea usikasirike, kwa sababu yeye ni mamako. Akutume kwa kufokea, nenda huko, na akikwambia kitu fanya, na ukikifanya kile kitu anaona unafanya chini ya kiwango, pengine anakuambia fua hizi nguo, wewe unazifua hivi, ndio umefuaje hivi, unafua ovyo ovyo. Hapo amepanda na sauti ya kuumiza. Sasa akishapanda na wewe unasema sasa mama mimi ningefuaje? Hilo ndio kosa lako. Wewe itakiwa mama basi samani nifanyeje? Utakuta mwenyewe anaporomoka, mwenyewe anashuka chini. Pengine utabeba mtoto wake, wewe unambeba mwanangu vibaya wewe. Unaona, mama basi sama nimbebe vipi? Mshike hivi. Basi utamkuta atapoa, atashuka, kutakuwa hakuna ubishani tena. We mtu akipanda usipande, shuka. Mume, mke akipanda japo si haki yake, we shuka. Na we mke, mume akipanda, we shuka. Usione haya binti yako akapanda juu. Mara nyingine hata shetani anamtumia, mara nyingine mpe udhuru, umri unamghuri. Ukiona kapanda juu, wewe cool down, shuka chini, mwachie. Ukiyafanya haya utaona faida yake. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.